Kwa nini kocha, yani namwambia kwa nini kocha akasema vile. Anajua kabisa kocha wa Jwaneng anajua kabisa timu yake haikuwa bora, anajua kabisa walifanya makosa, yani hilo analijua. Lakini kwenye vyombo vya habari wachezaji saa nyingine wanakaa wana moto, wanamsikiliza kiongozi wao ambaye ni kocha anasema nini. Ukisema pale wachezaji wangu walikuwa ovyo sana kwenye kuzuia, kuna wachezaji wengine wanasema huyu kocha vipi, kwani sisi tumefanya makusudi? Utaenda mechi ya pili watavyokufurahisha, watatembea uwanjani, watakuwa sloppy zaidi. Lakini ukisema possession tulikuwa bora, tulistahili kushinda, tumenyimwa penalti, wachezaji watasema kumbe tunaimudu wale. Mechi ya pili unakuwa kama wametiwa ndimu. Kwa hapa yeye amejiwekea
Sasa unajua George, kuna mawili hapa, kwa sababu alichokuwa nakisema kocha ni kalalamikia mpaka waamuzi.
yes, yani
Unawatengeneza vipi wachezaji wako kisaikolojia? Hii ni ligi ya mabingwa.
ndio mimi nakwambiaje Ahmed, yani makocha huwa wanatakaga kushinda mechi at any cost.
Unajua kazi ya umu mzee wangu.
Yani ninavyokuambia kocha Jwaneng anajua kabisa walicheza vibaya, anajua kabisa walifanya makosa ya kijinga, anajua kabisa hawakuwa katika nafasi yoyote ya kuweza kufunga goli. Yani yoyote anayajua, lakini atafanyaje ili kuwapa morali wachezaji wake? Atafanyaje ili kuwainua tena wachezaji wake? Kwa kuna vitu lazima videflect, yani viondoke.
Nimekuelewa. Mbona Pogba ya kudeflect?
Asa huyo mchezaji ulimsikia aone sasa baada ya Pogba.
Bana, tutarudi pengine kuja kuangalia baadhi ya matukio yako namna gani, lakini reaction pia za wadau wengine wanasemaje. Tulizungumza na kocha Joseph Kanakamfumu, maono yake kwa jinsi ambavyo Simba walivyocheza na hatimaye wakapata ushindi. Tumsikilize CEO wa Simba Barbara Gonzalez baada ya dakika 90.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha kufika hapa leo. Timu yetu tumewakilisha Watanzania wote. Tumekuja huku ugenini, tumetoka na ushindi wa 2-0, tumefurahi sana. Nao tuwe na focus na concentration kwa ajili ya mechi yetu ya nyumbani. Tunaomba wapenzi, washabiki wetu, wanahabari, wadau wote wa mpira utuunge mkono. Next week tuna kazi kubwa kama tulivyofanya msimu uliopita. Tunahitaji umoja na mshikamano ndani ya nchi ili tumalize na tufuzu kwenye Champions League. Kwenye mpira kuna kitu inaitwa exposure na experience ambayo inakupa ile comfort na confidence kupambana kwenye uwanja. Wachezaji wote kwa ujumla wana ile exposure, wana ile experience. Kuna baadhi ya wachezaji wakina Erasto, Boko, Aishi wameingia 3 times now. Have enough experience ya kuwatuliza wale wapya. Mwalimu pia is a seasoned Champions League coach, anajua anachokitaka, anajua anachokitafuta huku ndani. Kikubwa ni kwa counsel, kwa mold wale wachezaji wapya ili wajue uzito na umuhimu wa Champions League, sio kwa Simba tu au kwa wao wenyewe kwenye soko lao ya mpira, kwa ajili ya nchi ya Tanzania. Juzi tumeona matokeo mazuri ya biashara, tuliona Azam wamedraw, nao wanaenda kwenye hizi mechi za away. Tunaomba tuendelee kwa mwenendo huu, tuwe pamoja na Watanzania wote ili turudi na ushindi. Mafanikio ya Simba ni uwekezaji wa Mohamed Dewji. Mtu akisema yoyote tu, yes, tumesajili vizuri kwa ajili ya uwekezaji, tumetafuta kocha wazuri kwa ajili ya uwekezaji. Fikra na vision kwa ujumla ya Mohamed Dewji imetuwezesha mpaka tumefika hapa na investment yake. Lazima tumshukuru kwa juhudi zote mpaka Simba imefika hapa. Kikubwa tuombee kwanza, tumtangulize Mwenyezi Mungu. Next week tuna mechi ngumu kama ulivyoona, they are tough, they are very rough. Hamna mechi rahisi. Kama mtu amesajiliwa kwenye CAF Champions League, they're not a small team. Na lazima tukumbushane, they are coming to fight to win, na wao pia wanataka kufuzu. Ni wajibu wetu kama Simba, ni wajibu wetu kama Watanzania, tuungane, tushirikiane ili Simba yetu tutoke na ushindi na watu 15,000 tujazane uwanja wa Mkapa.
Ofisa mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez akieleza hayo kuelekea katika mechi ya marejeano weekend hii, kwa sababu wanakwenda kushuhudiwa na mashabiki 15,000 pale katika uwanja wa Mkapa. Na bila shaka hawatoshi kwa Simba.
Ni wachache sana.
Licha watakuwa yes, watakuwa wachache sana, ila watawapa nguvu.
Yes, watawapa nguvu. Kuna kila namna. Jana walikuwa ukiangalia Simba unaona Simba tofauti kabisa na wanacheza kibingwa, na kwangu sintaweza kuacha kuendelea kusema kwamba last season walikuwa ni title contenders, wangeweza kuchukua lile taji kwa jinsi ambavyo wamekuwa na discipline sana wakiwa ugenini hiyo jana. Hebu tumsikilize pia mwalimu Joseph Kanakamfumu.
Cha kwanza tuwapongeze Simba kwa sababu kupata ushindi wa goli 2 ugenini ni moja kati ya hatua nzuri sana kwenye mashindano ya kimataifa. Lakini kitu ambacho nadhani Mwalimu Gomes ni pamoja na Hitimana walifanyia kazi ni kuhakikisha kwamba wanaziba mianya yote dakika za mwanzoni za wale Jwaneng Galaxy, kuhakikisha kwamba hawapati nafasi ya kutengeneza pasi zao za pembeni na kupiga krosi. Na kizuri zaidi ni kwamba wakati wakifanya hivyo, tafakari yao walipata nafasi nzuri ya kona, kitu ambacho kwa wafuasi wetu ya Galaxy itakuwafanya wakashindwa kuwa na utulivu kabisa. Kwa hiyo ni game plan nzuri ambayo imefaulu na mwalimu anatakiwa kutoka kweli.
Na ukiangalia katika mechi hii ni kwamba kipindi cha pili Simba wameshindwa kupata bao lolote. Tafsiri yake ni nini kwa upande wa Galaxy ambao sasa itabidi waje waamue hatima yao ugenini dhidi ya mnyama Simba?
Unajua ukishapata goli mbili ugenini ni mtaji mkubwa sana kwenye mashindano ya kimataifa. Ile Simba walimipata na wakaamua kuwaheshimu wale Galaxy kwamba wasijiachie sana, wachie counter attack kumsikiza, na bahati mbaya au nzuri tuseme ni kwamba Simba hawakuwa na watu ambao wanaweza kuingia mbele wakitumia zile counter attack kutoka kule chini. Wale wachezaji wa Galaxy walikuwa wanapanda wanaacha mianya ambayo kulikuwa na wachezaji ambao wanazidi, wangekuwa wanafanya counter attack nzuri, na hiyo ni kama nilivyosema, kwa ya mwalimu au mtazamo wa mwalimu kuelekea kwenye hiyo mechi waliifanyia kazi na matunda yake wakapata. Kwa hiyo unapopata goli mbili, kitu kikubwa ni kulinda, kwa sababu mechi ya nyumbani wale Galaxy kama unavyoona sio wazuri sana kivile, na ukiangalia na uwezo wa Simba kuchelewa ukiwa nyumbani. Kwa hiyo tayari walikuwa na mtaji mkubwa wa goli mbili, na alikuwa anaja tena kushambulia sana, kujiacha huru na kufanya pengine matokeo yaje kwa mbili mbili, kwa ni makosa. Kwa hiyo tayari kupata goli mbili, kazi kubwa ni kulinda, na bahati mbaya wamefaulu.
Naam.
Bana, sasa tulikamilishe hili. Tumesikia naye Joseph Kanakamfumu, kocha wa soka huyu, akizungumza kwa tathmini yake kwa kile ambacho alikiona. Pate pia maoni ya wale ambao wanatusikiliza na kututazama. Huyu ni yeah.
Japo Ahmed, mi nitakuwa na swali na maswali yangu ni kuhusiana na, of course inaweza likuwa ni swali moja.
Maswali swali. Sawa, tutarejea katika swali lako. Huyu anaitwa Isa Mbegwa anasema Ahmed, wakati Al Ahly wanakufa hapa Dar es Salaam, mbona Mosimane alikiri wazi na alikubali kuwa Simba was better than them kwa siku ile. Hija Mzuzuri MK14 Mbagala anasema tupo pamoja mpaka tamati. Asante chama langu la Simba kwa ushindi, nchi imebaki kwenye mikono salama. Ahmed anachokifanya Enoch, timu inaweza cheza bila kocha, yeye anaelekeza pale uwanjani akiwa nyuma pale. Michi Junior, rais wa Tabata, sema Ahmed, napenda niipongeze timu yangu ya Simba yes, ushindi katika, lakini anasema bado sidhani kama timu hii ya mwaka huu ina makali yale yale, maana jana kuna kipindi nilikuwa natafuta pasi tano sizioni. Kwa msimu huu kama tukienda robo fainali basi itakuwa ni kwa jasho na damu. Mwambie George Ambangile hajamaliza masomo yake, tumpe United yetu.
No.
Manchester.
Mwanza mashabiki wa Simba yale alikuwa anayasema yale, yani bado wanaiona bado yani bado haijafika ile Simba wanaitaka yani.
Na saizi mashabiki wa Manchester United pressure ndio inaendelea kuongezeka.
Bro, lakini si tuko kwenye kitaifa.
Ingawa licha binafsi mimi naona Gomez bwana bado hajapata kikosi cha kwanza, bado sana.
Bado.
Kosa bado hajapata.
Bado.
Umeona Banda bado hajaingia, namwangalia kuna fundi anaitwa Nyoni, Duncan Nyoni yuko bench
Duncan.
Alianzia benchini.
anaingia kipindi cha pili, yes. Bado hajapata kikosi cha kwanza. Ulikuwa na swali?
Yes, swali langu lilikuwa ni kuhusiana na kwamba Jwaneng Galaxy second half hawakuruhusu kufungwa. Bado tunaweza tukawachukulia poa katika mechi ya marejano kama waliweza kumzuia Simba second half kwamba hawezi wakafanya chochote hapa, na tukajiaminisha kwamba Simba wakiwa nyumbani ni wakali kihivo.
Magoli matatu mengi.
Ha?
Magoli matatu mengi. Hakuna kitu katika football. Mi mtazamo wangu, sijui kwa wengine. Katika mchezo wa mpira wa miguu kwangu mimi niliondoa msamiati wa haiwezekani. Yaani katika football hakuna neno ambaye haiwezekani. Chochote anaweza katokea. Ndio maana tunaupenda mchezo wa mpira wa miguu. Mtu unaweza ukafungwa kokote na ukafungwa nyingi vile vile. Ninachosema tu ni kwamba goli tatu nyingi. Sio kwamba haziwezekani, lakini kuna neno ngumu. Kwa hiyo msamiati wa ngumu upo, ila msamiati hauwezekani kwangu mimi ninaitoa. Kwa sababu unaweza ukasema haiwezekani, alafu siku baada ya dakika 90 kwa Mkapa pale unakaa unatumbua macho tu. Wewe si ulisema haiwezekani. Kwa hiyo neno haiwezekani halipo, lakini ngumu ipo, ugumu upo. Kufunga magoli matatu bila majibu ni ngumu kweli kweli. Watahitaji Galaxy kuwa waweke A plus game yao uwanjani, maana yake wa defend vizuri, watengeneze nafasi na kufunga, kwa sababu ukiwa beta magoli matatu muda mwingine sio mengi katika football ndani ya dakika 90, kwa sababu kama Simba walifunga magoli mawili ndani ya dakika 6, Kipindi cha pili manake kama wangekuwa beta wangecreate nafasi, wangeweza kufunga goli lingine. Kwa hiyo pia inaonesha magoli matatu pia nayo sio mengi kama ukiwa beta, lakini kuna ugumu wake, kwa sababu ili kuwa beta inabidi kila kitu ukifanye sahihi, udefend vizuri, ucontrol match katikati ya kiwanja vizuri, utengeneze nafasi alafu uwe mfanisi. Kwa sababu unaweza ukatengeneza nafasi hata 8 alafu sio mfanisi, kazi bure.
Lakini vile vile Mkule, mnapofunga mabao mawili haraka haraka inaharibu hata game plan ya nyinyi wenyewe ambao mnaongoza. Kuna kitu mlikuwa mnakitazamia, kuna plans kibinadamu, kuna kitu kinashuka. Second half Simba kutopata bao wao wala haikuwa issue. Issue ilikuwa washawapa mzigo home team.
Yeah.
Kwa hiyo kibinadamu kuna kitu kinashuka. Unapokuja uwanja wa Taifa, una fans wako pale wameingia, unataka kuonyesha kwa nini ulishinda kule, na mabao hayajaja katika ile plani kama ile ambayo imetokea jana. Hivyo unakuja na spirit mpya, kasi tofauti. Watakuja watakiona kitu tofauti kama ulivyosema Ahmed baadaye. Yani haitakuwa tena ile kama Simba baada ya dakika 6 kwenda mbele. Kwa sababu sitazamii kama watapata mabao ya haraka haraka Simba.
Na nafikiri Edo Ambangile nasi pamoja na Mkule, ambacho tunakisahau ni jinsi ambavyo Gomez alikuja kuibadilisha Simba kwenye michuano ya kimataifa. Patrick Aussems wakati yupo pale ugenini ilikuwa ni shughuli kweli kweli. Simba akienda kule anafunguka, na alikuwa akifungwa idadi kubwa sana ya magoli.
Mabao.
Ambacho kinatokea sasa hivi ni kuyapunguza yale magoli ya ugenini, lakini angalau na wewe upate goli. Ndicho ambacho nakiona, which ni hatua.
Yeah.
Wakati mwingine ukiwa ugenini unahitaji kucheza mpira mzuri,
Nzuri sana ya.
Alifanya kosa hilo mara moja.
unahitaji matokeo. Yes, South Africa
Yeah.
Yeah.
alifungwa magoli 4-0 nakumbuka hii, lakini hayakufika 5. Of course walikuja kwa Mkapa, strength yao iko hapa,
Yeah.
Iko hapa.
wakashindwa kupata bao la 4 na la 5. Nafikiri kuna mabadiliko makubwa hapa jinsi ambavyo Gomez ana approach game ya ugenini.
Yes, kingine cha kuweza kukizungumza pia ni kuappreciate pia inaonekana ujio wa Mwalimu Thierry Hitimana pia kuna kitu atakuwa ameadd.
Timu nzima siku zote tunasema ni benchi la ufundi. Benchi la ufundi maana yake physio ana kazi yake, kocha, magolikipa. Kuna sasa hivi nafikiri tu vitu vingine unaangalia na uwezo wako, lakini unaona kwa watu ambao wameendelea wanaajiri mpaka kocha wa set pieces, wanaajiri kocha wa mipira ya kurusha. Yaani ni combination ya watu wengi, licha ya kwamba timu ikifanya vibaya ni angaliwa kwanza kocha mkuu, lakini ni yeye mwenyewe nyuma yake ana watu wengi sana ambao pia wanamsaidia. Simba ameajiri yule analyst wa opposition.
Yeah.
Kwa hiyo naye ana kazi yake. Kwa hiyo ajabu anamwambia Gomez, bwana kuna hawa wanavyocheza, mtu wao hatari ni huyu, anacheza hivi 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 na hivi.
Ila
Kwa hiyo yeye anaenda kuplan kila kitu uwanja wa mazoezi.
Ambangile, let's hope kwamba combination ya Thierry na kocha mkuu itaweka, kwa sababu huyu Thierry ni kocha mkuu.
Yeah.
Sasa hata mimi jana nilikuwa nawaza wakati Gomez yuko jukwani, huyu alikuwa anawaambia wachezaji kile ambacho Gomez anataka au alikuwa anawaambia yeye kile anachokiona, kwa sababu ana uwezo na yeye as a
Yeah.
Yeah.
coach.
Kwa.
Kwa hiyo kitu kizuri zaidi hapo kuwa kuna uhusiano wa karibu ambao mara nyingi unakuwa haupo kati ya makocha hawa na wazungu.
Yeah.
Kwa mfano hapo Coast na Sia kishanuka tayari. Unayo habari?
Yes.
Ndio, nasikia kimeshaamka.
Kimeshanuka kule.
Kishanuka.